Biashara zaidi.
Asante kwa kuendelea kusalia nasi kupitia Supa Breakfast ya East Africa Radio, muda wa kibiashara zaidi. Wakati huo tukikukumbusha kuhusiana na Anzia Ulipo kutoka Yas, ambapo kila mmoja wetu tunajua anayo picha yake ya mafanikio, na mara nyingi huwa tunajitafutia visababu tu vya kujinyima kuanza kufanya mambo. Sasa Yas tunakuambia anzia hapo hapo ulipo, usiache kuanzia kwenye hicho ambacho nakimiliki kwa sasa. Anzia Ulipo ni wito wa kila Mtanzania mwenye ndoto na matamanio ya kubadilisha maisha yake, kufanya hivyo kwa kutumia kile alichonacho bila kusubiri mtu, nyakati au siku special kuanza safari ya kuzifikia ndoto zake. Anzia Ulipo kutoka Yas inakukumbusha kuwa mafanikio huanza kwa hatua moja tu iliyojaa kuamini kwamba kile ulichonacho kwa wakati huo, iwe ni kipaji au maarifa, ndicho unachohitaji ili kufikia ndoto zako. Kama Yas tunawezesha safari yako ya kila Mtanzania kuanzia alipo, kwa sababu tunaamini teknolojia ina nguvu ya kuwezesha kila mtu kufikia malengo yake. Ndiyo maana tunakupa mtandao bora na mpana zaidi wa 4G na 5G Tanzania nzima. Hilo huwezi kulipinga, eh? Hiyo ni ukweli usiopingika. Lakini pia tunakupa bidhaa na huduma maalum zilizobuniwa mahususi kuendana na mahitaji yako katika kila hatua ya kupambania ndoto zako. Sasa kwa nini huanzii? Silaha zote unazo, acha visingizio wewe. Anzia ulipo na Yas ukamilishe ndoto zako. Ni muda wa kibiashara ambayo inatokea Rukwa kwa Amos Wilson wakitazama kuhusiana na biashara ya mahindi kwa sasa ilivyo sokoni. Karibu kwenye Kibiashara Zaidi.
Super Breakfast. Kibiashara zaidi.
Karibu sana
Super Breakfast. Kibiashara zaidi.
Karibu sana mtazamaji wa EATV kwenye Kibiashara Zaidi. Hapa ni Sumbawanga mkoani Rukwa, na kama tunavyojua mkoa wa Rukwa ni moja kati ya mikoa ambayo inazalisha kwa wingi mazao ya chakula hususan mahindi, maharage, mpunga na kadhalika. Sasa leo kupitia Kibiashara Zaidi nimekuja kuzungumza na wafanyabiashara. Kwa namna nyingine ninaweza kusema ni wajasiriamali wadogo wadogo hawa ambao wanafanya biashara zao hapa za mazao na kadhalika. Sasa nataka tujue biashara hizi pengine zinaendaje na ni namna gani wanavyonufaika.
Asante sana mtangazaji. Jambo la kwanza, kuna mambo ambayo yanaendelea. Sisi hapa tumezungukwa na nchi kadha wa kadha, tuna Zambia, tuna Kongo, tuna Burundi, tuna Rwanda, pia kuna Kenya na nchi zingine za jirani. Lakini kuna vitu ambavyo utakuta haviendi sawa. Kwa mfano, sisi hapa kama wajasiriamali wadogo, kwa mfano mkoa wa Rukwa tuna vijiji vinavyozunguka na vingine viko pembezoni, vingine viko katikati ya mji. Sana sana kikubwa ambacho tunaona hakiendi sawa ni kwamba wafanyabiashara wa kutoka nje wanaingia moja kwa moja mashambani, pia na usafiri wao ambao ni magari, malori na matraka. Sasa kama wajasiriamali wa Rukwa tunaona hilo haliendi sawa, kwa sababu tunaona wazi kwamba kuna vitu ambavyo kuna wajasiriamali mbalimbali ambao utakuta wamenunua magari madogo madogo aina ya Fuso, Kenta na magari madogo madogo ambayo wanalipa kodi stahiki na wanalipa vyote vitu vya serikali. Sasa wanakosa fursa ya kubeba yale mahindi kuyasogeza kwenye soko. Lakini kuna option ya pili ambayo tumeona soko letu la mkoa wa Rukwa linajengwa pale Kanondo, na tumelitikia, tumelipokea kwa mikono miwili kwamba ili soko linaweza likawa mkombozi kulingana na mifumo inavyoonekana kwa sasa, kwamba mtu anatoka nje anafata moja kwa moja shambani mazao ambayo yale mazao tungekuwa na soko kwanza, tunawezekana tukawa na wasiwasi kwamba au wanaweza wakawa wanatulosha kodi ambazo kodi zingetusaidia sisi wananchi na mambo mbalimbali kama pembejeo. Kwa mfano sisi kilio chetu kikubwa ni mbolea, ambao mbolea tukishapata tunajua kwamba zinatokana na kodi na usimamizi wa serikali kuwa mzuri. Kwa hiyo vitu kama hivyo tunaviona kwamba vinaweza vikawa msaada kwetu kama tunalipa kodi stahiki.
Labda nikija kwako dada Sada, nataka uniambie hali ya soko kwa sasa ikoje katika zao la mahindi?
Kwa kweli kwa hali ya soko kwa sasa, soko bado halijakaa sawa, kwa sababu biashara tunaoifanya sana sana tunafanya humu ndani na nje, lakini bei ndo bado hazijakaa sawa.
Na sasa kwa hilo kwa kweli hatuwezi kuilaumu serikali au kuitupia mzigo serikali mpaka pale itakapotangaza bei yake rasmi. Hatuwezi kuitupia lawama serikali au kuilaumu kwa sababu bado mpaka sasa hivi hatujajua kwamba serikali itanunua bei gani, lakini sisi tulichokuwa tunatarajia, Mwenyezi Mungu akipenda, serikali itakapotoa bei yake inavyotaka kuanza kununua mahindi, angalau ituangalie sisi wakulima, kwa sababu hapa unavyotuona asilimia kubwa sisi ni wakulima. Halafu kingine, mimi nilitaka nishikilie swala la pembejeo za kilimo. Nilikuwa naishauri serikali, kilimo chetu sisi, msimu wetu wa kilimo mfano unaanza mwezi wa 11. Kwa hiyo tulikuwa tunatarajia au tungependa serikali ijipange, pembejeo zio zinakuja kuanzia mwezi wa 10. Kwa sababu inafika mwezi wa 11 pembejeo hazijafika, kilimo kimeanza, inaingia ile mwezi wa 12 pembejeo zinakuwa tena kama vile za kurusha, kwamba yani bei elekezi ya serikali inawezekana ni 70,000 mfano. Kama kwa mwaka jana ilikuwa 70,000 kama una namba ya ruzuku. Lakini mbolea ilifika mpaka 90,000. Tulikuwa tunauziwa mfuko mmoja 90,000 mbolea ya dapu. Tumeenda hivyo kwa kujikongoja, lakini mwisho wa siku msimu, unajua kwenye kilimo huwa kila kipindi kina mbolea yake. Kwa mfano hicho nilikuwa naongelea kipindi cha awamu ya mbolea ya kupandia. Sasa ikifika tena mbolea ya kukuzia utakuja kuona tena kwamba urea imepotea. Mwanzoni hapo dapu labda hakuna, ndio mnaanza kununua dapu 90,000. Mpaka wengine walifika mbali zaidi walikuwa wananunua laki. Kitu ambacho tulikuwa tunaiomba kuishauri serikali watuangalie sana sisi wakulima kwenye swala la pembejeo.
Naam, asante sana. Lakini pia mimi najua kabisa mkoa wa Rukwa ni mkoa ambao pia ni unashika nafasi ya pili kwa uzalishaji wa mazao ya chakula. Pengine hali ya mahindi kwa mwaka huu ikoje?
Kwa msimu huu mahindi yalikuwepo mengi, lakini wafanyabiashara kutoka nje ya nchi wamesababisha tutakuwa na uhaba mkubwa sana wa mahindi, kwa sababu wamewahi kuingia mashambani tena vijijini ndani na kuchukua mahindi mabichi ambayo bado hayajakauka. Kwa wamesababisha tutakuwa na uhaba mkubwa wa mazao ya chakula hususan mahindi. Na hiki tulikuwa tunapendekeza serikali itusaidie kitu kimoja. Kama inawezekana, hawa wafanyabiashara wanaotoka nje kama Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda wanakujaga, hawafikii sokoni hapa Mandela ambapo watu wote wanafikia. Wao wakishafika tu wanachukua magari yao wanaenda kijijini, wakiona mtu anaenda kuvuna wanaingia shambani kuweka mifuko, wanachukua mahindi mabichi wanasafirisha. Wamesababisha hata sisi wajasiriamali hatuwezi kulipa kodi vizuri, kwa sababu hatupati mizigo ambayo ilikuwa inatakiwa mizigo ingie, baadaye si tuchukue tuwauzie ili tulipe kodi. Kwa sasa hivi sisi tumekaa tu tunaota jua, hakuna kazi ambayo tunaweza kufanya. Wanakuja wanajichukulia wao wenyewe kila kitu wao wenyewe, si tupo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali kama inawezekana, hawa watu wanaotoka nje wadhibitiwe, wasiende tena. Tunashukuru sana kwa sababu serikali wanatujengea soko la mazao. Nafikiri hilo litatusaidia sana. Wakifika wafikie sokoni, sio kwenda vijijini. Na kwa bahati mbaya wakishaenda vijijini huko wakiibiwa tu wanaanza kutangaza Sumbawanga matapeli, wanaiba, kumbe wao ndio wanakosea, hawafuati utaratibu.
Hapo nataka niongezee kwenye swala la hao wanaoenda kule vijijini au wafanyabiashara wa nje. Na sisi hatuwezi kuwalaumu wao, ila tunaowalaumu ni wale madalali. Kwa sababu kule kwanza huwezi kumtambua yule mfanyabiashara wa Kenya moja kwa moja, ila utaambiwa tu kwamba ukifika kule labda na wewe unahangaika kutafuta gunia zako mbili tatu, unaambiwa hii bei sasa hivi ni bei hivi, kwa sababu yule Mkenya pale ananunua mahindi. Lakini yule Mkenya au Mganda ukienda kufuatilia store kwake ambapo ameweka mahindi yake hayo mabichi, unakuta ananunuliwa na Mtanzania tena huyo huyo. Kwa hiyo yani hapa kuna kitu ambacho sisi tulikuwa tunatarajia au tunaomba serikali tusaidie kudhibiti kwanza hata hao madalali wa wapi wa vijijini. Mfano leo hii bei iliyopo sokoni hapa Sumbawanga mjini, na ukienda vijiji vya Ulumi ambayo ni pembezoni mwa Zambia, kote bei ni moja. Sasa mfano mimi kama mjasiriamali ambayo nilitakiwa niende kule porini ambao ni vijijini si tunapaita, nikabebe lile gunia kulitoa kule mpaka hapa ni shilingi 10,000, mpaka nije nikaliuze Nadhani nikifika mimi kutaka kuliuza lazima nitapata hasara. Kwa hiyo tungependa au tungeomba serikali tusaidie kudhibiti hilo swala la hao wafanyabiashara wanaoenda nje, wanaoenda kule maporini kwenda kununua mahindi haya. Kwa sababu tayari wanamconvince mkulima. Hebu imagine mkulima anashawishika kuvuna mahindi mabichi ndipo amuuzie. Halafu kuna wakati mwingine mkulima inawezekana hata hana tathmini nzuri ya kwamba mimi humu ndani nitaacha chakula kiasi gani, lakini unakuta kashauza. Na kwa kipato cha mwaka huu hakikuwa kikubwa kama cha mwaka jana kwa sababu mbalimbali. Mfano mipango mingine ni ya Mwenyezi Mungu. Mfano kuna mvua ilituathiri hapa nyuma, hiyo hatuwezi kumlaumu mtu yoyote na Mwenyezi Mungu halaumiwi kwa sababu ni mapenzi yake yeye. Kwa hiyo kipato kilikuwa ni kidogo, ndio maana nachangia hata kwa mwenzangu wale walipoingia mpaka kule maporini kwenda kununua hayo mahindi yakiwa mabichi, tayari wameshasababisha mahindi yameshaisha au yameshapungua kiwango ambacho miezi kama hii hapa sokoni saizi humo stock kwangu mimi ungekuta labda hata na magunia ya kutosha. Lakini kutokana na hiyo hali mahindi mjini hapa hayaingii, yananunuliwa huko huko vijijini na yananunuliwa kwa bei za hapa mjini. Yangu ni hayo.
Bana, hii ni kibiashara zaidi, lakini najua Watanzania wengi sana wanatutazama na wafanyabiashara nje ya Tanzania wanatutazama pia. Sasa huenda mtu anajiuliza bei ya mahindi sokoni kwa sasa hivi ikoje ukilinganisha na miaka iliyopita?
Kwa sasa bei yenye ipo hapa elekezi ipo shilingi 60,000, lakini pia ukienda vijijini pia ni 60,000. Kwa hiyo biashara tunapata changamoto kwa hilo, kwa sababu bei zinakuwa ni sawa. Maana ukienda kijijini Wakenya wapo huko wananunua shilingi 60,000. Kwa hiyo huwezi ukamwambia mkulima wewe utanunua bei ya chini ili uje uuze angalau sokoni upate chochote kitu. Kwa maana hiyo sisi tunabaki tunahangaika tu na vidogo vidogo ambavyo sio mahindi. Sasa kama ukipata ulezi ukiuza ndio upate 1,000 2,000, lakini wajasiriamali hao hao ambao tunategemea tusomeshe, tufanye majukumu mengine kulijenga taifa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana serikali tusaidie kwa hilo kwa kweli, kwa ajili ya kudhibiti watu wa kutoka nje kununulia mizigo vijijini. Yangu ni hayo tu kwa kweli.
Hapa Rukwa bwana, kuna ujenzi wa soko kubwa sana la mahindi la jengo pale Kanondo. Uwepo wa soko hili unadhani litawanufaisha vipi ninyi wajasiriamali au wafanyabiashara wa mahindi?
Tunaamini kwamba inawezekana ikawa mwarobaini ya matatizo yote, kwa sababu kujenga ni issue nyingine, kusimamia ni issue nyingine. Sisi ombi bado kwa serikali, tunataka mfumo thabiti ambao utakaolijenga taifa letu. Cha kwanza, inatakiwa watu wanaotoka nje wahakikishe wanafika kwenye soko husika na kufuatilia sheria za nchi zinavyotaka. Sasa mfumo uliopo ni kwamba tatizo wanafata mazao shambani, ambayo kwa sisi hata kama wanarukwa kwa baadaye tunahisi kwamba inaweza baadaye ikawa changamoto nyingine.
Mimi nafikiri ili soko ili lifanye kazi vizuri, watu wote natakiwa walete mazao yao sokoni, na kama serikali itaruhusu watu waingie vijijini kununua mazao, yaani soko ile hakuna mtu ambaye ataenda kabisa. La pili, masto yenye yako pembeni pembeni madogo madogo, pia ikifika soko likifunguliwa inatakiwa yafungwe, kwa sababu yasipofungwa hakuna mtu ambaye anaweza kaenda kakaa pale. Kule ni mbali kidogo na mji, kwenda kukaa pale eti anasubiri mahindi, wakati mwingine amebaki mjini ana kasto kake huku mjini kakuweka gunia 300 700 anafanya biashara, haitawezekana. Yaani watu wote wakifungua soko, watu wote waende pale na store zote za mjini zifungwe. Hapo hilo soko itaonekana lina umuhimu na la maana. Kama sivyo, nafikiri halitofanya kazi yoyote.
Pengine kwa mwaka huu mahitaji ya mahindi sokoni yakoje?
Kwa mwaka huu, kwa jinsi tunavyosikiza hata kwenye vyombo vya habari, kuna baadhi ya mikoa Mwenyezi Mungu hakuwajalia kuwapa mvua. Kwa hiyo uhitaji mimi nadhani bado ni mkubwa, kwa sababu mikoa kama kanda ya Ziwa hawakupata mvua za kutosha kama sisi huku. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ingawaje ndo mpangaji na mgawaji. Kwa hiyo uhitaji kwa kifupi, bado uhitaji tutakuwa tuna, yani na wenzetu watahitaji chakula kutoka huku huku kwetu.
Kwa uhitaji bado ni mkubwa. Na kwa upande mwingine, ndugu mtangazaji, kwenye swala la soko nachangia na mimi kwa wenzangu, nilikuwa na washauri, yani nilikuwa naishauri serikali na wajasiriamali wenzangu, Mwenyezi Mungu akitujalia soko lile kule likaisha la Kanondo, wote tuhamishiwe kule au wote tuhamie kule, ili na sisi tuwe na, yani tujisifu na tupate angalau sifa fulani hivi, kwa sababu tukiangalia wenzetu wa Tunduma soko lao ni moja, soko la mazao ni soko moja tu. Yaani awe Mkongomani akitoka Kongo ataingia soko la mazao pale pale. Hata sisi wenyewe hapa saa zingine tunatoka kwenda kuhangaika kule, umebeba kagunia kako kama maharage, huwezi kushusha kwenye store pembezoni zaidi ya hapo hapo soko la mazao. Kwa hiyo wito wangu kwetu sisi wajasiriamali na wakulima, Mungu akitujalia soko likaisha, basi wote tuhamie kule kule Kanondo, kwa sababu serikali kwanza imetusaidia sana. Imetusaidia sana na pia imetupa hadhi mkoa wa Rukwa kuwa na soko kama lile. Ingawa hatujaliona, ila kwa ramani tulishirikishwa. Ile ramani kwa kweli, yani Sumbawanga nadhani itaizidi Tunduma.
Pia hapo hapo mimi nataka kujua kwamba mbali na NFRA, mimi nataka kujua kwamba kuna masoko mengine ambayo mnaweza mkayauza mazao yenu.
Tunauza hata kama unaweza ukasafirisha kupeleka labda pengine ukasafirisha kupeleka Dar es Salaam, unauza unapata chochote. Lakini pia hata nje ya nchi kama una kibali unaweza kupeleka. Lakini ndo kama hivyo, mahindi yanakuwa na bei kubwa, ukisafirisha nauli inakuwa kubwa, kwa hiyo ndo maana tunashindwa. Lakini bei ingekuwa elekezi, labda kwa mfano tunanunua 55, nadhani hiyo ingekuwa na inatubalance kidogo kwamba utapata chochote. Kwa bei za 60 na nauli za 23,000 gunia kusafirisha kwenda nje ya nchi hatupati chochote. Kwa hiyo tunaona bora kuuzia hapa hapa, ukipata unapata shilingi 1,000 kwa gunia basi.
Kwanza katika kuchangia mada hiyo ya hapo mwenzangu, ngoja niongezee hapo kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais na kumpongeza pia Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana. Kwa kweli mpaka sasa hivi pamoja na yote, isingekuwa mipaka kuwa wazi, sasa hivi wananchi labda tungekuwa bado tuna hali ngumu, lakini tunamshukuru Mungu. Yote hata tulie kwamba mahindi yanaenda nje yanafanya nini, lakini kidogo alhamdulillah tunamshukuru Mungu.
Kipi cha ziada kwako kaka?
Sisi ni wajasiriamali wadogo wadogo, sawa, lakini tunalipa mapato TRA, tunalipa halmashauri. Sasa unakuta mtu anajiita dalali, akimwona tu mgeni ameshambeba anampeleka kijijini. Akifika kijijini ananunua mahindi huko, inapita juu kwa juu. Mimi ikifika kipindi cha kodi, mimi naongezewa tu kwamba mwaka jana ilikuwa 150,000, mwaka huu inatakiwa 250,000, bila kujali kwamba mwaka huu hatufanyi kazi, kazi zinaenda moja kwa moja huko kijijini, sisi tunabaki na store zetu hatufanyi kazi. Kwa serikali kama inaweza kutusikia, hawa madalali wanaowabeba watu kupeleka vijijini ilikuwa inatakiwa wadhibitiwe ili mzigo uje sokoni. Hapo itatusaidia. Pili, wanatuaibisha kwa sababu mtu akishaenda na tajiri wake kijijini, akishachukua hela huko hata milioni 50 anatembea nazo, akishafika huko akiibiwa, akitoka anasema Wasumbawanga wanaiba, ni wezi, wameniibia, wafanyabiashara wa mazao wa Mandela. Kumbe hata mfanyabiashara wa mazao hakuna mtu aliyeshiriki kumuibia. Yeye amechukua hela kimya kimya, ameenda nayo, wamemuibia, wameingia Zambia, anarudisha lawama huku. Kwa hicho nacho tulikuwa tunapenda serikali tusaidie.
Sisi tunaishauri serikali ibadilishe mfumo wakati wa mavuno, yani iweze kuwadhibiti wale wafanyabiashara wa nje wasiweze kuingia huko maporini, kwa sababu mkulima sawa amenufaika, hata mimi mwenyewe nimenufaika kutokana na bei, lakini sasa je, mtu amekuja moja kwa moja direct shambani, amepima mahindi mabichi, na mimi nimeona hiyo na advantage kwamba aha, kulikoni nisubiri haya mahindi mpaka yakauke, kwa sababu kama nilikuwa na gunia 20 mbichi nikianika mpaka aje akauke atabaki 15. Kwa hiyo nitakuwa na advantage kwamba ngoja tu niauze hivyo mabichi, lakini mwisho wa siku ukija kumwangalia mpaka kufika mwezi wa 11 huko hana hata gunia moja. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri serikali ijaribu kuliangalia hili, kutengeneza mfumo ambao kama ni mazao tuyauze yakiwa makavu, halafu na swala jingine soko liwe moja.
Ingawa wenzetu wanasema soko huria, lakini mimi nilikuwa wazo langu sana ili sisi mazao yetu hapa Sumbawanga na mkoa wa Rukwa tujulikane kabisa kwamba kwanza, kwa mfano sisi ni mkoa wa pili kitaifa kwenye uzalishaji wa mazao ya mahindi. Haya, sisi hawa hawa Rukwa tunazalisha mchele, lakini ukienda kwenye zao la mchele leo, ukifika Dar es Salaam watakwambia mchele wa Kamsamba, umeona, au mchele wa Mbeya. Na wakati ule ule mchele kumbe unatoka hapa Rukwa unaingilia Kamsamba, barabara hiyo inatokezea Mlowo ambao ni Songwe, ukiingia Mbeya mtu anasafirisha kule, wanasema ni mchele wa Mbeya, lakini kumbe ni sisi wana Rukwa ndio tumefanyaje, tumelima. Kwa hiyo lakini tukishakuwa na soko letu hapa hapa Sumbawanga, hata hao wanunuzi au kule masokoni tutatangazika vizuri kwamba Rukwa bwana kuna mahindi, kuna mchele, kuna ulezi, kila kitu. Kulikoni watu wanajibrandi kupitia sisi. Yaani watu wanajibrandi kujipa majina ya ukulima na wakati wao sio wakulima wa mchele. Ingawa labda na wenyewe kwao kuna baadhi ya maeneo wanalima, kwa mfano kama Kyela, lakini mchele wa Kamsamba ni hapa Rukwa ndipo sisi tunapolima. Kwa hiyo sisi tunaishauri serikali iweze kudhibiti hilo pia.
Mimi nataka kujua kwamba wapo wateja wenu ambao wako nje na nchi yetu ya Tanzania, jirani zetu hapo Zambia, Kongo, Burundi na Rwanda huko. Pengine ili kuwafikia kule wale wateja wenu, nini hasa unadhani kipi kinachowakwamisha?
Sana sana hapo ni miundombinu, na kama sisi wajasiriamali wadogo kinachotuasiri sana na mitaji. Mitaji ikiwa midogo, maana yake kuendesha hiyo biashara mpaka kumfuata. Kwa mfano wale wanapokuja kununua huku, na sisi uwezekano tukipewa fursa au mitaji, tuna uwezo wa kwenda kuwafikia mpaka kwao na kwenda kufanya nao biashara. Kama watu wa benki wanaweza wakawa wanatupa mikopo, na kikubwa zaidi utakuta mikopo wanasema lete zamana, na zamana za mitaji yetu utakuta hatuna. Kama sisi wajasiriamali wadogo wanakwambia lete nyumba, lete zamana yako, huna. Sasa linatupa ukakasi bado kwamba kwa kujikwamua kuna uwezekano zaidi kwamba watakuwa wanakuja kila mwaka hata hao ndugu zetu wa kutoka nje.
Yaani kikubwa zaidi, kwa mfano kama unaweza ukapata huo mkopo na ukasafirisha mzigo, kuna hela inaitwa clearing kama unataka kuvusha. Sasa sijui kama ile hela ni Tanzania au ni Kenya. Kama unavusha gari wanakudai shilingi 1,800,000. Ukija kuigawanya kwa mzigo uliopakia pengine tani 32, kila gunia linakugharimu shilingi 6,300. Sasa kwa kupata faida inakuwa ni ndogo sana, na ndio maana wengine tunashindwa. Hata kama unajitahidi kusema unaweza ukakopa huo mkopo, na unadhani unaweza ukawa unafanyia tu kazi ya serikali. Kwa hiyo tuliomba serikali iliangalie hili pia kupunguza hayo magharama yanakuwa makubwa, kama ni kodi kama ni nini, lakini sisi hatujui, ila tukifika kule tunadaiwa. Kwa hiyo sasa ndo tulikuwa tunaomba serikali iliangalie ili kama wanaweza kutusaidia tukavusha mizigo nje ya nchi, lakini waangalie pia na hizo kodi, kwa sababu unakuwa huku tayari umelipia leseni, umelipa ushuru, kila kitu, lakini ukifika kule pia utakatwa hiyo shilingi 1,800,000.
Naomba leo niliongelee hili, pamoja na kwamba mimi niko Rukwa, lakini kuna baadhi ya maeneo ambapo sisi hapa ni wajasiriamali ndio. Napata mteja anaambia Saada, labda na hii hela hapa hivi tunachanga changa hapa hata watu watano wangapi au watu 10 hapa sokoni tunaweza tukajichanga tukajaza kagari, huyu ana gunia 20, gunia ngapi. Unatoka huku umelipa kila kitu sawa, na umepata msaada, umepata clearing na nini na nini, lakini kuna geti lipo Nzega. Yaani lile geti wanasimama vijana kama 7 au 9.
Wenyekiti.